Na huu utawala sisi tunadili na mtawala mmoja, sio wale wanaosababisha Simba ipotee.
Tatizo liko kule juu.
Ndio maana wanakuwa wakosefu, wametulia, kwa sababu sisi tunamwandama mtu huyu ambaye sio shida. Mimi na uhakika huyu ingekuwa shida, Simba ingekuwa ishapata suluhisho, si umeelewa? Kama ingekuwa shida huyu tunayemwandama sisi kila siku, Simba ingekuwa ishapata suluhisho. Huyu ni binadamu. Miaka 4 kweli unaongoza, unatukanwa tu kila siku, wewe unatukanwa tu. Hivi kama ingekuwa shida ni yeye sasa angesha solve. Shida sio huyu, kuna mtu mkubwa sana ndo shida. Si umeelewa? Ndo anapelekea haya yote sasa. Nilishatoaga msamiati kama unakumbuka miaka 2 nyuma. Tena nyinyi mlinioji pale kwenye meza kawa. Niliwaambieni. Sijui Sanga kama atakuwa anaukumbuka huu msamiati. Nilisema kuna bwana mmoja ana chumba cha dagaa. Umeelewa? Ana chumba kahifadhi dagaa. Kuna siku akataka aende akachote dagaa mle ndani. Anafika anawakuta panya wanakula dagaa. Unakumbuka msamiati niliutoa miaka 2 nyuma? Alivyoona panya anakula dagaa akatoka akafunga mlango akaenda kutafuta paka waje kula dagaa, waje kula wale panya. Akawaingiza paka wapi? Ndani. Wale paka walivyoingia ndani, hivi paka wakute hapa dagaa, gunia la dagaa hapo hapa wakute panya. Hivi ana mpango wa kumkamata panya tena? Paka anakula naye nini? Kwa paka akala dagaa na panya akaendelea kula dagaa. Siku ya pili yake akafungua ili akaangalia wale panya wameliwa na paka. Akawakuta paka na panya wamevimbirwa, wamelala. Wote wameshakula dagaa wamewamaliza. Sijui umeelewa? Huyo bwana unamjua? Unamjua? Ndio kinachoimeng'enya Simba mpaka sasa hivi. Huo msamiati huo. Waliniambia mimi naongea hadithi za kale hawakunielewa. Nilikuwa na maana kubwa. Kama kipindi kile wakati anafukuzwa Robertinho. Yaani ili tatizo nililiongea kipindi kile Robertinho anafukuzwa kama unakumbuka. Nilisema Simba iko kwenye mapango mazito. Tunaipoteza tochi.